Hali gani mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Bukaga Online TV, karibu sana katika kipindi cha uimbaji mbashara, ikiwa tumebahatika kwa siku ya leo katika studio yetu kutembelewa na kwaya ya Moria, kwaya ambayo ni kwaya changa kabisa, ni kanisa ambalo limetengwa hivi karibuni, lakini wamebahatika kuwa na kwaya maalum kabisa na wanaendelea kuhudumu katika kambi hili la mtaa wa Bugando. Na bahati nzuri, kama unavyoona kwenye skrini yako, tuna waimbaji, lakini niliyesimama karibu naye si mwingine ni mzee wa kanisa. Tuanze na mzee wa kanisa. Umewezaje kutengwa kwa mwaka huu kama kanisa, lakini pia mmemudu kuwa na kwaya ambayo inaimba kwa kishindo? Ipi ni siri ya urembo?
Asante mtangazaji. Tunamshukuru Mungu kwa kuwa pamoja nasi. Ni kweli kwaya hii imetengwa mwezi wa tatu, na baada ya kuwa tumetengwa mwezi wa tatu, kwaya hii imeanza ikiwa na watu 10. Lakini tunamshukuru Mungu mpaka sasa tunafanikiwa na tunaendelea vizuri, na kwaya inazidi kumwimbia Bwana kwa utukufu mwingi.
Naam. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wetu, hao ndio Sayuni Moria, wanakuja na wimbo wao wa pekee sana ambao wewe kama mzee, ni wimbo gani ambao unakubariki sana kutokana na hii kwaya?
Kiukweli ndugu mtangazaji, nyimbo zote za kwaya hii zinanibariki, ila isipokuwa wimbo mmoja
ambao ni namba moja.
Namba moja katika moyo wangu. Wimbo huu ni wimbo ambao umetungwa kwa ajili ya makambi, na huu wimbo unaenda kwa jina linalosema mioyo yetu imejaa. Wimbo huu unanibariki sana katika kanisa hili la Moria.
Basi mpendwa mtazamaji na msikilizaji wetu, karibu uweze kusikiliza wimbo huu ambao ni chaguo la pekee sana kutoka kwa mzee wa kanisa.
Mioyo yetu imejaa mambo mengi kushukuru, na midomo imebeba maneno ya shukurani kwa ulinzi wako Bwana kutulinda, haujapungua wema wako kwetu, kwa ulinzi wako Bwana kutulinda, haujapungua wema wako kwetu. Kama siyo wewe tusingelikuwa hapa. Asante Bwana, sisi kutulinda. Kama siyo wewe tusingelikuwa hapa. Asante Bwana, sisi kutulinda. Tumekuja leo kwenye haya makambi, tumebeba shukrani zetu. Pokea Bwana, zipokee sadaka, mioyo yetu pokea, tujazie na mafuta kwa safari nyingine. Tumekuja leo kwenye haya makambi, tumebeba shukrani zetu. Pokea Bwana, zipokee sadaka, mioyo yetu pokea, tujazie na mafuta kwa safari nyingine.
Kabisa mpendwa mtazamaji, natumaini ya kwamba umepata burudani ya kutosha, mahojiano ambayo yalianza na mzee wa kanisa. Nimebahatika kuwa na mkuu wa kwaya hii ya Moria. Karibu sana dada.
Asante.
Na kwa faida ya wasikilizaji na watazamaji wetu, ungeweza kujitambulisha kwa majina pia?
Na kwa jina najulikana ni Dorka Mchanga. Ni mwimbaji wa kwaya hii ya Moria na pia ni mkuu wa kwaya hii ya Moria.
Unaonekana ni mwimbaji mzoefu sana. Naam, kwaya yenu ina waimbaji wangapi, wanakwaya wangapi? Tumeona kwamba mzee wa kanisa alitueleza kwamba ilitengwa tarehe 30 ya mwezi wa 3 na mpaka sasa mmeweza kuhudumu kwenye hili kambi. Mna waimbaji wangapi?
Kwa sasa kwaya hii ina jumla ya waimbaji 38. Na baadhi yao hapa tuko wachache, baadhi ya wengine wapo walio safari, wengine wana dharura na pia wengine hawajakambika katika kambi hili. Ndio maana tunaonekana tuko wachache, lakini tuko jumla ya waimbaji 38.
Na moja ya siri inayowafanya muweze kuwa katika uimara huu ni kwa sababu mnamtegemea Mungu wa mbinguni kulingana na wimbo ambao aliuchagua mzee wa kanisa, si ndio?
Ndio.
Kwako wewe binafsi ni wimbo gani ambao ukiimba kwa kweli hata kama unafanya kazi ama unaumwa unajihisi kuwa na afya bora zaidi?
Nyimbo zote za Moria zinanisogeza karibu na Mungu.
Naam, na ndio maana hata mimi nimesema wimbo mmoja.
Upo wimbo mmoja ambao naupendelea sana, hata ukipigwa najisikia raha na amani, maana unanikumbusha mbali juu ya safari ya wana wa Israeli kipindi kile wanatoka katika nchi ya Misri kwenda Kanaani. Inanipa nguvu na mimi ya kusonga mbele.
Ni wimbo gani?
Ni wimbo unaosema kwamba walipoivuka ile bahari ya Shamu wa Israeli waliimba.
Haleluya. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Bukaga Online TV, karibu sana, endelea kubarikiwa tukiwa katika kambi la mtaa wa Bugando. Barikiwa na ungana na kiongozi wa kwaya katika wimbo.
Walipoivuka bahari, bahari ya Shamu, Israeli waliimba wakimsifu Mungu, kuwatoa utumwani mikononi mwa Farao. Haleluya, hosana, umetukuka Yahweh. Walipoivuka bahari, bahari ya Shamu, Israeli waliimba wakimsifu Mungu, kuwatoa utumwani mikononi mwa Farao. Haleluya, hosana, umetukuka Yahweh.
Aliyofanya kwa Farao, licha ya moyo kuwa mgumu, Israeli walifika Kanaani. Ni shangwe furaha tele, tukiwa na huyu Yesu, tukiwa washindi wa dhambi, tumeishinda dhambi. Hatutayakumbuka tena mateso ya dunia hii. Ni shangwe furaha tukiwa na Yesu. Ni shangwe furaha tele, tukiwa na huyu Yesu, tukiwa washindi wa dhambi, tumeishinda dhambi. Hatutayakumbuka tena mateso ya dunia hii. Ni shangwe furaha tukiwa na Yesu.
Natumaini ya kwamba umeendelea kubarikiwa vya kutosha katika kipindi hiki cha uimbaji mbashara kupitia chaneli yako pendwa Bukaga Online TV. Tunatamatisha mahojiano yetu nikiwa na mama ambaye kwa umri ni mtu mzima. Mama, ni kipi kinachokufanya uweze kuimba wimbo mpaka umefikia umri wa uzee? Kipi kinakutia faraja, mama?
Ninachotegemea kumtegemea Mungu.
Ni kumtegemea Mungu peke yake.
Matumaini yangu Mungu ili niendelee kubarikiwa. Maana ninapoacha kuimba sibarikiwi ndani ya kanisa. Lazima nijiunge na uimbaji.
Amina. Na kwa Bwana hatuzeeki. Katika nyimbo ambazo ukipewa kwamba wimbo gani unaupenda zaidi katika kwaya hii?
Katika kwaya hii nyimbo zote ni nzuri.
Ila mmoja tu.
Lakini mimi nao pendelea wa machapisho.
Haleluya. Naam, rafiki yangu unaonekana umekaa kwa utulivu sana na kwaya yenu inaonekana ina wanaume wachache sana.
Ni kweli.
Ipi ni changamoto kwa wanaume kuimba kwaya?
Changamoto kama unavyojua kanisa letu la Moria ndivyo tumeanza takribani sasa miezi isiyopungua 3. Hivyo kazi ya injili inatakiwa ili tuendelee kuwafuatilia wanaume. Bado ni wachache hawajampokea Yesu.
Haleluya. Kwa hiyo natumaini ya kwamba kwa sababu umeanza hivi karibuni mtakuwa waimbaji wengi sana.
Naam.
Na katika kwaya hii wakikwambia wimbo mmoja, upi unaokubariki kuliko zote?
Kwa kweli wimbo ambao unanibariki kuliko nyimbo zote, Nitamtumaini Bwana.
Nitamtumaini Bwana.
Yeah.
Mpe rafiki aliyeko mbele yako.
Naam.
Swali langu ni lile lile dada, katika nyimbo zote za kwaya hii, wimbo gani unakubariki zaidi ukiambiwa wimbo mmoja tu?
Wimbo unaonitumaini katika moyo wangu, yani muda wote nikimuimbia Mungu najisikia furaha. Nitamtumaini Bwana.
Haleluya.
Amina.
Asante sana mpendwa mtazamaji, nirejee kwako mzee wa kanisa. Watu wangependa, wanaotufuatilia na wanaotutizama wangependa kufahamu, je, kwaya ama kanisa hili linapatikana wapi ukiwa mahali hapa Kakubilo?
Asante ndugu mtangazaji, kwa maeneo haya Kakubilo ukiwa hapa, kanisa letu liko kaskazini. Ni kama kilomita 2 tu kutoka maeneo haya tuliopo.
Asante sana. Swali langu linabaki kuwa ni lile lile. Endapo watakwambia wimbo ambao ukiwa umelala mwanzo ulichagua mmoja, wa pili utakuwa ni upi sasa?
Kwa kweli wimbo unaonibariki ni wimbo unaosema shuka roho, shuka sasa.
Haleluya.
Wimbo unanibariki sana.
Basi ni kurejeshe studio mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa Bukaga Online TV uweze kusikiliza wimbo huo, na hapo ndipo utakapotia tamati katika kipindi hiki. Nikukaribishe tena hapo kesho katika kipindi kama hiki. Barikiwa na Bwana.
Nitamtumaini Bwana siku zote za maisha yangu, nitamwimbia yeye aliyenifanya kuwa
Barabara kabisa, mpendwa mtazamaji na msikilizaji wetu wa Bukaga Online TV. Hapo ndo tumefika tamati ya kipindi hiki cha uimbaji. Tukutane tena kesho kwa kipindi kama hiki. Ulikuwa nami Kuruvesta Kajibendege, lakini kwenye kamera si mwingine ni Clement wa Clement, na upande wa chumba cha matangazo ulikuwa naye Elisha Barnabas, na hapo ndo tumefika tamati ya kipindi hiki.